Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Poa bwana, nipo na shabiki ambaye Yanga ikifanya vibaya inamuuma sana, au sio? Matokeo ya Kagera Sugar yalimuuma sana mpaka akaweza kulazwa kwa ajili ya Yanga. Matokeo leo umeyapokea vipi?
Matokeo ya leo kwa kweli naweza nikachukulia kidogo afadhali, ni heri utoe suluhu kuliko kufungwa. Lakini sasa bwana, hakuna anayependa sare. Kila mmoja anataka pointi, kwa sababu siku ya leo tulikuwa tunataka, kwa sababu mechi ya leo ilikuwa kama fainali, ina maana tulikuwa tuna mpango kwamba tuje tulipize lile goli moja alilotufunga mzunguko wa kwanza. Cha pili leo tulikuwa itakuwa tumgonge Azamu, ina maana tungempiga leo Azamu, ina maana sisi tungekamata nafasi ya pili, kwa sababu yeye anatushinda pointi moja tu. Unaona, kwa hiyo siku ya leo ilikuwa inatakiwa tuje sisi tukae nafasi ya pili. Baada ya hapo sasa tungemwashia indicator huyu Azamu kwamba sasa sisi hii nafasi ya pili ni ya kweli. Wewe nenda kakalie kigoda chako ulichokizoea chini huko. Baada ya hapo sasa tunakwenda kukutana na timu ambayo tulitoka suluhu na Mungo, ambao sasa nao tukimtandika tunazidi kuimarika, tunakuwa tunamzidi tena Azam huyo, tunakuwa tunamzidi pointi 4. Sasa kwa matokeo kama haya tena bado Azam anatuzidi pointi ngapi? Pointi 2. Pointi 2 zile zile zimerudi pale pale. Kwa hiyo matokeo kama haya yanatuumiza. Kama unavyoona, kama mimi huaga najitahidi sana kulalamikia sana jinsi matokeo ambayo yanatuumiza sisi wana Yanga. Unajua wengi wamelalamika kwamba matokeo wanayopata sisi yani anatuumiza sana kuliko mchezaji. Mchezaji anavyokuja yeye anachoangalia ni mkataba wake, ukikatika yeye anaondoka zake, lakini shabiki hana mkataba, anakuja hapa kuishangilia Yanga, anajitolea. Sasa piga mahesabu, unakwendaje sasa hivi? Yani sasa hivi mtaani tunapita kwa kuzomewa. Unaona, tulikuwa tunakuja hapa tukitaka ushindi, lakini sasa ushindi ni hakuna. Sasa tunasema hivi, hawa wachezaji ambao ueleweke wanacheza mpira haueleweki. Yani ligi ikifunguliwa, yani naomba.